Asante sana Robert Masai. Sisi kama KUPPET Kajiado Branch tunaunga mkono msimamo uliotolewa jana na our National Executive Board. Wakasema ya kwamba hardship allowance is anchored in the collective bargaining agreement. The collective bargaining agreement that were signed successively by successive government of this country. So there is no way one person in the name of a prime cabinet secretary can scrap a hardship allowance. Hapa Kajiado tukiongelea juu ya hardship allowance imesaidia sana sababu communication ni mbaya, hakuna stima, mazingira ya kufanya kazi ni mbaya na kila kitu ni mbaya. Kwa hivyo hiyo hatutaki iguzwe, na kwa bahati mbaya serikali wakifikiria waiguze, na sisi tunakaa Nairobi, karibu na Nairobi, we are giving them one condition, that they give us the house allowance, they give our members house allowance equivalent to what members in Nairobi branch get. That is the only condition. Kama si hiyo, wachane na house allowance, I mean hardship allowance. Hardship allowance iko anchored in the collective bargaining agreement, haiwezi tolewa na mtu ila koti.
Walimu wengi hasa kule mashinani wanapata matatizo mengi sana. Mwanzo, mazingara yenyewe ya kazi ni magumu. Ugumu huo ndo maana hardship allowance iko pale. Wengine ndo watoke nyumbani mwao na kufika katika maeneo yao ya kazi. Mwendo ni mrefu sana, wanatumia hela nyingi sana. Na hata wale walio maeneo ambayo yanaweza kuitwa kama urban centers ambazo ziko karibu na Nairobi, kodi ya nyumba ni ya gharama ya juu sana kwingineko hata kuliko Nairobi yenyewe. Ndio maana tunasema hata kama wanaweza kuonelea kwamba maeneo mengine hayafai kuitwa hardship zones, gharama ya maisha hasa masuala ya kodi ya nyumba na maisha tu kwa jumla yako juu sana, na hilo linafanya kwamba hili swala bado lifae kwamba hardship allowance iwepo.
Hardship allowance ni marupurupu ambayo tulipigania kama vyama vya walimu na tukapewa. Na sisi kama chama cha walimu KNUT pamoja na members wetu tuko tayari kupigania kuhakikisha ya kwamba marupurupu yale yote ambayo tuliweza kupigania kama walimu hatutapokonywa. Licha ya hayo tunataka hata enhance house allowance, leave alone scrapping it hardship allowance, that's daydreaming. Na ninataka kumshauri cabinet secretary aje Kajiado nimtembeze, ajue Kajiado kunakaa namna gani, maana ni kama wanatoa decision pale Nairobi bila kujua mazingira ya Kajiado. Kwa hivyo sisi kama chama cha walimu KNUT tunasema ya kwamba hardship allowance yetu isiguzwe, na tuko tayari kusimamisha kila kitu masomo katika Kajiado County na katika nchi yote, ili payslip ya mwalimu isiguzwe.